Mtazamaji, ngoja nikuambie makundi matano yanayopatikana maeneo ya kazini. Kundi la kwanza ni kundi la wachapakazi. Nasema hivi kwa sababu wachapakazi wanaweza wakachukiwa kwa sababu wanaofanya kazi wengine wanahisi wanajionyesha. Hilo kundi lazima liwepo. Kundi la pili ni kundi la wambea, gossips. Hawa yani wanajua kila kitu yani cha kazini mpaka chini kule, yani juu wanajua kote, yani taarifa za uongo na za kweli. Ili kundi lipo, yani utalikuta tu. Na kuna kundi la tatu, kundi la watu wa matukio ya kijamii. Yani hawa hawataki watu wasiwe kwenye umoja, yani tukafiwa tuchange, anaugua jamaa tumpeleke hospitalini, sijui mwenzetu sijui amepotelewa na mtoto nani, hawa wakosekani. Lakini kuna wengine wao wanadharau haya makundi, hilo kundi. Haya, kuna kundi la nne. Kundi la nne tunaliita low profile people. Yaani hawa watu huwa wanaishi kama mashushushu kiasi kwamba watu wengine wanapata hofu. Yaani wenyewe hawataki sana taarifa zao zifahamike, wenyewe ni kazi, wanafanya mambo yao yanayohusu kazini na kuondoka. Yaani hawahangaiki na mambo mengine zaidi ya kazi tu, yaani wanafuata miongozo na nini, hao hawachangii sana na nini, unaona. Kwa hiyo makundi ndio yako hivyo, lakini kuna kundi la mwisho la tano. Ili kundi ni la wazee wa fursa.